Gani tena? Afu nani unaingia ndani kwa watu bila kubisha hodi?
Mimi tena naingia kwa watu bila kupiga hodi humu kwangu humu au? Hivi una akili kweli wewe au? Ah, jirani.
Ah, jirani.
Upo?
Nipo.
Wema?
Wema kabisa jirani.
Naona upo unafuafua bwana.
Ndio bwana, tunafanya fanya usafi, si unajua tena.
Ah, bwana mimi toka mihangaiko yangu bwana niko ndani bwana. Ila itakuwa sio vizuri bwana nisipokutambulisha. Huyu bwana bibi wangu bwana, wifi yako.
Ah, poa. Sio mbaya.
Vipi nipe comment basi.
Yaani mimi hata sina mambo mengi hapo. Yaani hapo kama ni Mzaramo, basi nasema kwamba ni Mwarabu. Yaani kwanza kwa uwe weupe, afu kwanza mmeendana balaa. Kwa maana kidogo yeye mrefu mfupi.
Ah, lakini nyinyi wanawake bwana waga mnachukiana chukiana sana. Yaani nimekuja hapa hata kusalimiana mjasalimiana.
Yaani jirani bana eh. Ah, vipi mama? Poa. Mzima. Karibu. Asante.
Baby. Mke wangu, yani namaanisha baby mke wangu. Huyu unayemwona hapa ni jirani yangu. Licha ya jirani, yani yeye ndo dada mwenye nyumba. Mimi namuita dada mwenye nyumba kwa sababu baba yake na mama yake ndo anamiliki nyumba. Kwa hiyo ndo kaachiwa urithi hapa sijui. Hivi baba yako na mama yako walisafiri ulisema? Eh, wamesafiri. Kwa hiyo ndo anabaki hapa na kufanya kusanya masuala ya kodi, sijui la umeme, sijui la nini anakusanya yeye. Haya, jirani, tuko ndani basi hapa, ngoja nikamalize malize kama chini.
Poa bana jirani.
Haya.
Babe, kiukweli yani wewe fundi sana mume wangu. Yani sikutarajia kama leo nitakutana na surprise kama hii mpenzi. Yani kikweli unajua mume wangu, yani unajua mpaka unaboa baba. Yani nikikumbuka ile staili ambayo ulinikunja pale, yani kikweli mpenzi nilikuwa najihisi yani kama sijui niko wapi, yani raha, yani nihisi utamu ulikuwa umepitiliza kabisa, yani sijui kama mpenzi wangu wewe fundi baba, yani unajua sana mume wangu, yani nimefurahi sana leo mpenzi wangu. Unajua ni mpaka unakera baba. Nakupenda sana mume wangu. Naomba usiniache, yani ukija kuniacha nahisi sijui nitalia, yani nahisi hata kufa nitakufa. Nakupenda mpenzi wangu. Yani nimeridhika sana baba. Yani katika wanaume marijali, yani wewe ni rijali, nahisi ni namba moja mpenzi wangu. Unajua mume wangu, yani unajua. Nimefurahi sana baba. Nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Yani nimefurahi sana mpenzi wangu. Yani nakuahidi kukupenda, yani sitokuacha. Labda wewe ndio uniache mimi mpenzi wangu, lakini mimi kuacheni tampata nani tena mwingine mume wangu. Nakupenda.
Huyu jirani atakuwa na kitu gani? Na mbona ni muda mfupi tu ameingia na huyu mwanamke na anaanza kumsifia kiasi hiko? Na je, atakuwa ni mwanaume wa aina gani? Au ni mwanaume rijali kiasi hiko? Sijajua. Ananishawishi sana na mimi niweze kufanya hivyo.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Ah, unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia na sahau.
Oh, jirani.
Jirani vipi?
Safi, mambo.
Poa.
Ndio.
Mzima.
Yaani jirani nao una bahati mbaya.
Yaani nina bahati mbaya kuhusu nini yani jirani?
Yaani mimi ndo natoka kuoga na wewe ndo unaenda kuoga. Yaani ungewahi tu kidogo tungeenda kuoga wote.
Jirani, yani tungeenda kuoga wote kivipi? Yani mbona sikuelewi yani?
Sasa na wewe jirani jamani, kwani jirani na jirani kuoga pamoja kuna shida gani?
Ah, shida lazima iwepo bwana jirani, hebu acha mambo yako. Yaani mimi kwenda kuoga na wewe? Kwa sababu sina mahusiano yoyote na wewe, sasa tunaendaje kuoga wote wawili? Alafu kiangalia jinsia tupo tofauti.
Basi jirani acha kwanza. Kwa vile umechelewa kwenda tukaoge wote, ngoja mimi nikupelekee maji ukakoge.
Mbona leo sikuelewi? Yaani unipelekee tena maji mimi bafuni. Yaani wewe ni mimi nimekuwa nani yako yani? Mimi si mpangaji wako tu ndugu yangu.
Jirani na wewe unakuwa kama mtoto, kwani ujisikia mimi kukupelekea maji kwenda kukoga jamani?
Jirani, nitakuwa wewe leo umelala mzungu wa nne. Hem, nenda bwana, acha kunitania bwana.
Hamna bwana jirani, acha nikakupelekea maji ukoge. Mbona unakuwa hivyo? Si ukubali tu.
Ah, eske le bebe, sio le bebe.
Kubali.
Haya haya poa.
Yani kigugumizi, pressure imeshuka, nipe tangawizi. Yani nitapata uchizi. Akia mama huyu mtoto kanyekea ilizi. Oh, mashallah, ilo umbo tu mihoi. Oh, ewala, hiyo sura yako kia mama songei. Nikupe enesi ama savana, nikupeleke na bichi Copacabana, ukalilaks upepo mwanana, nasi unajua vile nakula.
Sasa hapo nadhani naweza kwenda kukoga kwa sababu maji yapo tayari.
Maji tayari?
Ya, maji tayari.
Haya poa.
Okay. Nenda sasa ukakoge.
Na kila
Usi jirani huyu. Wewe jirani? Jirani? Wewe mwenye nyumba? Wewe dada mwenye nyumba?
Nini?
Sasa mambo gani haya?
Mambo gani tena? Hapo nani unaingia ndani kwa watu bila kubisha hodi?
Jesus. Mimi tena naingia kwa watu bila kupiga hodi humu kwangu humu au? Hivi una akili kweli wewe au?
Ndio na akili nakuuliza wewe ambaye unaingia bila kubisha hodi.
Oa, hebu usiniletee ujue ujinga ujinga wako, sawa? Yaani humu tena mimi naingia tena wewe kwako bila kupiga hodi, wakati humu ni mimi kwangu humu.
Kwako? Mimi nilijisahau, ningejua kwangu.
Nimejisahau kajua kwangu. Pia tusivunjane heshima bwana dadangu, sawa? Mimi nakuona tutoka juzi, yani sikuelewi mambo yako. Tusivunjiane heshima. Sikai bure hapa. Hapa nalipa kodi mimi. Nalipa hela ya maji, nalipa hela ya umeme, kila kitu, sikai bure. Kwa hiyo naomba tusifanyane hivyo vituko vyako unavyovileta. Mimi sipo hivyo mwenzio. Toka kwangu.
Mbona kama hasira tena jirani?
Sio nina hasira. Unajua vitu vingine mbona unafanya kama vya kitoto, eh? Haya wewe sasa hivi umetoka huko, sio umetoka kuoga umekuja unalala kwangu mimi, yani chumbani kwangu mimi unaingia bila hodi unakukuta umelala au umelala na kanga. Mimi sasa hivi mpenzi wangu kanipigia simu anakuja, angekukuta huko ndani. Alafu mimi sina mahusiano yoyote na wewe.
Sasa sio kwamba nimejisahau, afu tena hapa nimetoka.
We, hiyo kauli yako usiongee, sio nimejisahau, tutavunjiana heshima. Anaomba utoke. Toka jamani! Mbona tunakoseana heshima ndugu yangu? Mimi sasa hivi mpenzi wangu anakuja akinikuta niko na wewe hivi afu umevaa kanga. Toka bwana, nenda nenda, toka toka toka. Toka bwana, mbona tuelewani? Toka basi.
Ona kule.
Nione nini? Nishakwambia toka bwana, toka ndani kwangu bwana.
Usione kule mara moja.
Nione nini mama? Nishakwambia toka ndani kwangu basi, bado leo toka.
Angalia kule mara moja.
Wewe mshenzi nini wewe? Pumbavu wewe.
Jesus! Jesus.
Kama pumbavu eh. Kitu tunatoka tu kwetu, oh, si na nini Nilijua kwangu sasa hapa kwake wako hivi jamani. Yaani kweli mtu wetu unatoka unapasau ndani kwako unaingia ndani kwa mtu unalala kabisa hivi kwa juu kwako jamani. Bwana analeta mambo ya kishenzi huyu. Mimi humu nalipa kodi, nalipa hela kila kitu, yani mimi sikai bure humu jamani. Hapa analetea ujinga ujinga wake. Mimi michezo yake unajua naiona toka juzi.
Hodi.
Huyo, huyo, huyo.
Jirani.
Unataka nini? Sema nishakujua unataka nini? Unataka nini tena?
Mbona hasira, njoo tuongee mara moja.
Tuongee nini? Wewe tangu lini mimi na wewe tukakaa tukaongea?
Wewe njoo.
Au unataka kuongea na mimi nini?
Sasa jirani, mbona kama hasira tena?
Sio kama hasira, unataka kuongea na mimi nini? Ongea sana kusikia.
Sawa, mimi jirani nimesahau tu kukwambia kitu. Unajua nini? Leo ilikuwa ni zamu yako kulipa hela umeme. Kwa ndo nilikuwa nimekuja kufuata.
Ah. Kwa hiyo zamu yangu mimi kulipa hela umeme. Hilo tu.
Ndio.
Hapo kwa kuchukulia.
Lakini jirani, sikia nikwambie. Mimi hela umeme nitakulipia.
Utanilipia? Wewe, hebu nisikize. Nishakwambia mazoea mazoea na wewe sitaki kijinga jinga. Ngoja nikuchukulie hela kwa umeme.
Jirani,
Niache basi usinishike, unanishika shika nini?
sasa nisikilize, usiwe unafoka hivyo.
Haya, ongea na kusikiliza.
Unajua mimi hela umeme nakulipia kwa sababu unajua wewe jirani yangu, afu unaishi na mimi vizuri, yaani una hata mambo mengi. Hapo tu ndo napokupendea. Kwa hiyo mimi hela umeme nakulipia. Jisikie kama upo nyumbani. Unajua tena jirani.
Ah, kwa hiyo hela umeme unanilipia ya mwezi huu.
Ndio nakulipia.
Ah, poa. Kwa sababu ni maamuzi yako wewe, sio mimi. Au ni maamuzi yako wewe, umetaka mwenyewe. Hizo ni shobo zinaitwa, hizo shobo za kwako wewe. Mimi sijataka unilipie. Hela ipo ndani. Ah, kama mnilipia poa, asante. Nenda.
Sasa jirani, asante gani hiyo tena?
Mama, sasa unataka asante gani wewe? Nishakwambia jirani yangu asante basi sawa, ngoja. Jirani, asante mamangu nipe hela umeme sawa eh? Haya, unaweza ukaenda nyumbani basi.
Mimi hata sijaipenda.
Kwa hiyo unataka nini? Hebu niambie mimi, wewe unataka nikupe asante gani uipende wewe?
Basi jirani, hata angalau ungenikiss.
Shenzi nini wewe? Mimi sipo kama hivyo unavyodhani.
Hey, yangu mambo.
Poa za wewe.
Safi, nisogee basi hapa karibu tuongee kwanza. Kwa maana unaekaeka.
Niambie.
Hivi wewe na jirani yangu ni mmeachana ama
Amna, mbona tupo pamoja?
mpo pamoja? Sasa sikia nikwambie kitu shoga yangu, huyo jirani yangu. Jirani yangu kama jirani yangu. Makubwa. Yaani kwanza nashangaa unampendea nini huyo jirani yangu mwenzako? Sasa nikwambie, ana wanawake ni hivi. Hapa napotoka kukwambia hivi, kule nyumbani ipo na mwanamke.
Niambie.
Sio nisikwambie shughuli inaendelea huko. Wallahi sipati picha. Alafu kwanza nashangaa ni jirani anahangaika. Mbona binti watu mzuri shoga yangu una mbambamba nini? Makubwa. Na jana sasa shoga yangu navyotoka kukwambia hapa, tulikuwa tunapiga stori za hapa na pale. Akaanza kuniambia, hivi unamkumbuka yule mwanamke aliyokuja naye ile siku ya kwanza kabisa? Si ndio nikamwambia ndio. Kaniambia yule mwanamke simpendi. Unajua bwana simpendi. Kwanza anajipendekeza, anajishobokesha kila siku, oh, siku hiyo kwisa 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 kwisa. Shoga yangu likanishuka pia, nikasema ehe, makubwa kwa kumleta huku ilikopo ni ili iweje sasa? Shoga yangu sijui hapo ulipo unajisikiaje ama na uzuri wako. Hivi unashindwa kumshawishi yule mwanaume? Ila hakupendi shoga yangu, mimi nakwambia tu hivyo. Yule anahangaika kama nini.
Kwa hiyo ndo kafikia huko sasa hivi kwisa.
Sio ndo imefikia hapo shoga yangu, mimi kikubwa tu ujumbe nishafikisha, utamuona utamuona.
Yeye nafikia sasa mpaka anaingiza wanawake wengine ndani sasa hivi.
Ndio hivyo mwaya hakupendi. Kumbe siku hizi unajitongozesha. Alafu mdada watu mzuri kweli yani. Mashallah jamani.
Subiri atanitambua.
Sasa huku nako mjini wamejenga sana na njaa kweli jamani eh. Na nikibahatika kufika kwa mjomba Namwambia kwanza wanipigie kawali kwanza. Bora hata nimeona kadada. We nani? Hebu subiri kwanza we. Sasa nisikilize kwanza. Ujue mimi huku nilikotoka sielewi. Kuna majumba ya kifahari, sielewi kama naelekea wapi. Nilikuwa naendako kwa nani? Nani wanamuita nani huyu? Nani Nzige Mwananjoge? Ndio nilipokuwa naenda huko. Sasa huku nilikotoka kuna mamijengo, kuna majumba mengi, nimeshindwa hata kupaelewa. Naombapo nielekeze niende.
Wewe unatokea wapi?
Natokea Chole.
Uko Chole kwani ndio nimekuambia ukifika mjini usisalimie watu au?
Sasa yani watoto wa mjini, yani katoto kadogo kanataka kusalimiwa. Basi ayashikamo unenepe.
Sasa kama mtoto mdogo uniulizia nini? Haya sipa juu uko unapotaka kwenda.
Sasa we, hebu nisikilize kwanza we. Kule Chole watoto vitoto vidogo kama nyinyi havisalimiwi. Basi haya shikamo unenepe sasa.
Nikwambia bwana mimi sipa juu uko unapoenda.
Sasa we nani? Wewe. Yo, sasa hivi vitoto vidogo vya mjini, cheki katoto kadogo. Malaya tu kuoga ah. Sasa yani jamani huku mjini amujuagi kama mimi ndo handsome boy wa kijijini. Sasa ngoja nitawaonyesha.
You go remember me. Haye, utanikumbuka.
Wezai. Mbona leo uko hivyo? Eh? Yaani sijakuzoea kama kila siku yani. Naona kama leo yani sijui yani ni upoje upoje, yani ueleweki yani. Haupo comfortable yani. Kwani kuna shida?
Hamna shida, mimi niko sawa tu.
Ah, sio kweli. Wewe haupo sawa, wewe sio za yule mimi nilokuzoea, haupo sawa.
Niko sawa kwanza. Mbona umenitia hapa, kuna nini kwani?
Sasa ulitaka nikuitie wapi Zai?
Kwani siku zote tunaongeaga hapa? Tunaongeleaga kwako au?
Yaani Zai bwana. Kumbe umenikasirikia, sijui umenuna kwa sababu leo sijakuitia nyumbani, nimekuitia hapa, si ndio hivyo? Mimi nimekuita hapa bwana, kuna vitu nilikuwa nataka niongee na wewe nikuelekeze. Sawa eh? Sasa hivi bwana mimi nyumbani nina ugeni pale. Na ugeni wenyewe umetoka kijijini. Si unajua tena? Mjomba. Mjomba ni mama ndugu yangu siku zote. Kwa hiyo pale mama yangu mimi kaja nyumbani. Kwa hiyo yule mjomba mimi ni ana shida, namjua kabisa yule fujo kibao. Umeona eh? Alafu mimi na wewe tukiwaga pale nyumbani tunapendaga sana kujiachia, tuna enjoy na nini. Kwa hiyo nikaona sasa hivi mjomba akija pale atatubana sana. Kwa hiyo nikaona ni bora nikuite wewe nije nikuelekeze kabisa. Ili mradi ukitaka kuja pale nyumbani usio unakuja mkupu mkupu kama unavyokujaga bila taarifa bila nini. Ukija unanipigia simu. Nikasema ukipiga simu na yenyewe itakuwa ni yale yale, unaweza ukaja tukakaa ndani tusijiachie. Kwa sababu unapenda kukaaga na mimi unajiachia. Kwa hiyo nikaona bora nije nikuelekeze sasa hivi tutakuwa tuonane nyumbani. Tutafute sehemu nyingine ya kuonaniana. Sawa?
Wewe unajua Chris umebadilika sana.
Sasa nimebadilika, nimekuwa kijani au vipi yani?
Yaani umebadilika sana kusema kweli. Naambiwa tabia zako yani siku hizi sijui umekuaje na taarifa zako nyingi sana. Na hapa leo kweli kabisa nimethibitisha. Yaani wewe unanikataza mimi nisije kwako, mimi najua wewe una mwanamke. Alafu unakuja hapa unanidanganya eti mjomba wangu kaja, mjomba gani huyo? Wewe mjomba wako ajeje siku zote hiyo aje sasa hivi? Sema tu mimi nina mwanamke mwingine Zai, nimekuchoka, mimi si nitakuelewa.
Zai, unajua mimi sikuelewi unachokiongea wewe. Sasa mimi nina mwanamke mwingine nimtolee wapi sasa? Eh? Nimtolee wapi sasa mimi mwanamke mwingine? Mbona unaongea vitu ambavyo havieleweki vya kipumbavu wewe? Hayo maneno kwanza ni nani kakwambia kama mimi nina mwanamke mwingine?
Kuna mtu tu kaniambia, na kweli hapa nini nimethibitisha kabisa wewe una mwanamke mwingine. Kwa sababu haiwezekani kila siku tu tunakutania kwako, haiwezekani leo tukutane hapa. Wewe una mwanamke mwingine, niambie tu mimi Zai nina mwanamke mwingine hivi hivi na hivi, nitakuelewa. Mjomba wewe mjomba gani?
Zai, uje nisikilize kwa makini, sawa eh? Sijawahi kukupiga ujue Zai. Leo nitakupiga. Yaani ukinichefua Zai nitakupiga kabisa. Tutavunjiana heshima nakwambia kabisa. Mimi nishakwambia kabisa Zai nakupenda. Sasa unaniambia sina mwanamke mwingine, sina ya nini? Huyo mwanamke mwingine mimi mtolee wapi sasa? Alafu na wewe nitakupeleka wapi sasa?
Sasa kwa nini unikataze kuja kwako?
Sasa nimekwambia nina mgeni mamangu, mbona tuelewane jamani?
Kama kweli kuna mjomba wako huko nyumbani kwako, mimi nataka niende nikamuone.
Unataka kwenda kwangu, si ndio?
Ndio, nikamuone mjomba wako kama kweli yupo mjomba wako.
Kwa hiyo mimi ni uniamini au vipi yani? Eh?
Sikuamini, ndio twende nikamuone huyo mjomba wako.
Ah, poa, twende kwa nyumbani.
Yani kigugumizi, pressure imeshuka, nipe tangawizi.